Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ikhwatal kiram, wale ambao naendelea kuzifuatilia darasa zetu, na ikiwa leo ni somo la sira na tunaendelea katika sira nambari 11, na sira hii inauzungumza uhai au maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Maana yake tunaelekea sasa maisha ya utume, lakini kabla ya utume yalikuwaje? Ilianzia vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupewa utume? Bismillahir Rahmanir Rahim. Hayatuhu qubaila risala. Hiyo sio kabla, ni qubaila. Hayatuhu qubaila risala, maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume. Hinama qaraba al-arba'in, wakati alipokaribia 40 min umrihi, umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hinama qaraba al-arba'ina min umrihi, wakati alipokaribia miaka 40 Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabba al-ibtiada 'anil nas, alipenda kujitenga na watu. Ahabba al-ibtiada 'anil nasi, alipenda kujitenga na watu, wala ibada, na kufanya ibada. Mambo mawili haya Mtume sallam aliyapenda kwa wakati huo. Alipokaribia umri wa miaka 40 alipenda kujitenga na watu, kukaa mbali na watu. Lakini kukaa mbali kwake sio kwa ubinafsi, wala kukaa mbali kwa sababu anawachukia watu. Hapana, alipenda kukaa mbali na watu kwa ajili ya kufanya ibada. Alitaka faragha yake na Mola wake. Hamu yake ilikuwa hapo Mtume sallam karibu na kupewa utume. Kwa hiyo waqad ikhtara liibadatihi, na hakika alichagua kwa ajili ya ibada zake ghara Hirain, pango la Hira. Waqad ikhtara liibadatihi, na kwa hakika alichagua kwa ajili ya ibada zake ghara Hira, pango la Hira. Sehemu aliyoichagua Mtume sallam kwa ajili ya hivyo kujitenga na kufanya ibada, alichagua sehemu inaitwa, kuna pango linaitwa Ghara Hira, pango la Hira. Hata ukienda Makka basi wale wa mahujaji wanapata nafasi ya kukagua sehemu hizo na kutembelea. Ni nini Ghara Hira? Sheikh anatuambia wa huwa jabalun, nalo ni jabali, ala tariqi Makka, lililo katika njia ya Makka. Wa huwa jabalun, nalo ni jabali, ala tariqi Makka, lililo katika njia ya Makka. Wa kana ya'khudhu ma'ahu, na alikuwa anachukua pamoja naye. Wa kana ya'khudhu ma'ahu, alikuwa akichukua pamoja naye zadahu, chakula chake. Mtume sallam alikuwa anakwenda kule ni kama kambi, manake anachukua na chakula chake. Zada hapo ni chakula. Wa kana ya'khudhu ma'ahu, na alikuwa anachukua pamoja naye zadahu, chakula chake. Wa idha faragha, na anapomaliza, au idha faragha, na kinapomaliza, rajaa ila zawjatihi, anarudi kwa mke wake Sayyidat Khadija bi Khadija, fayakhudhu ghayrahu, anachukua chinginecho. Fayakhudhu ghayrahu, anachukua chakula chinginecho. Wa idha faragha, na kinapomaliza chakula, rajaa ila zawjatihi, anarudi kwa mke wake Sayyidat Khadija bi Khadija, fayakhudhu ghayrahu, anachukua chakula chinginecho. Kwa hiyo kambi hii ilikuwa ni ya muda kidogo. Mtume anamaliza chakula, anachukua chingine, anaendelea kukaa faragha kule katika pango na kufanya ibada. Wakana yataabadu, na alikuwa akifanya ibada ala dini jaddihi, juu ya dini ya babu yake Ibrahim, Nabii Ibrahim. Mtu anaweza kujiuliza, hata hajapewa utume hapa, alikuwa anaifanya ibada kwa sheria ipi au kwa njia ipi? Kwa hiyo hapa Sheikh anatuambia wakana yataabadu, na alikuwa anafanya ibada Mtume sallam ala dini jaddihi, juu ya dini ya babu yake Juu ya dini ya babu yake Ibrahim, bwana Ibrahim. Kwa hiyo akitumia taratibu zile zile za babu yake Nabii Ibrahim. Tunajua sote kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nasabu yake inakwenda mpaka kwa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Nabii Ibrahim atakuwa ni babu yake katika mababu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim ni baba wa imani, Nabii Ibrahim ni Muislamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ana taratibu ambazo alikuwa nazo za kiibada alizopewa. Hizi ndizo akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuswali, kufunga na kufanya ibada mbalimbali kwa namna alivyokuwa Nabii Ibrahim akifanya. Min asharati ayamin, kuanzia siku 10, ila shahrin, mpaka mwezi. Min asharati ayamin, kuanzia siku 10 ila shahrin, mpaka mwezi. Mtume akikaa katika siku 10 au mpaka akifikia mwezi mzima katika mambo hayo ya ibada. As'ilatun, maswali. Man ahabba mata ahabba al-ibtiada 'an nas, wakati gani alipenda mtume kujitenga na watu? Mata ahabba al-ibtiada 'an nas, wakati gani mtume alipenda kukaa mbali na watu? Aina kana yataabadu, wapi alikuwa akifanya ibada? Aina kana yataabadu, wapi alikuwa akifanya ibada? Min aina kana yakulu, min aina kana yakulu, kutoka wapi alikuwa anakula? Min aina kana yakulu, kutokea wapi alikuwa anakula? Ala ayi dinin, ni juu ya dini gani kana yataabadu, alikuwa akifanya ibada? Ala ayi dini kana yataabadu, alikuwa akifanya ibada juu ya dini gani? Kam kanat muddata ibadati, ulikuwa ni zilikuwa ngapi muda, ulikuwa ni muda gani wa ibada zake? Kam kanat, tutafsiri hivi, kam kanat muddata ibadati, ulikuwa ni muda gani wa kule kufanya ibada zake, ni muda gani, kipindi gani? Na mkao tulivyoamua pale ilikuwa ni kutoka siku 10 hadi siku hadi mwezi mmoja. Kwa kam kanat muddata ibadati, ulikuwa ni muda gani wa ibada zake, ulikuwa ni muda gani? Naam. Halafu kuna alkhulasatu, ufupisho. Hinama qaruba min al-arba'ina, wakati alipokaribia umri wa miaka 40, ahabba al-uzla, alipenda kujitenga Mtume sallam. Wa kana yataabadu, na alikuwa akifanya ibada fi ghari Hira'in, katika pango la Hira, ala dini Ibrahim, juu ya dini ya Ibrahim. Na hiyo ndio sira yetu, sira nambari 11 ambayo inazungumzia maisha ya mtume kabla ya kukuwa utume. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.